Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Raka Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem anayekuja kwa jina la Yahawashai ni jina la mwanawe wa pekee ambaye nyinyi bila kujua mnamwita Yesu Kristo. Jina lake ni Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Raka Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania cha zamani au naitwa Paleo Hebrew. Sifa au heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kote, kaka zangu wa GMS ambao mnapambana kufikisha ukweli huu kwenye kona zote za dunia. Kama tulivyoanza na huo mstari wa katika chapta hii ya Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 7 na wa 8 ambayo inasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. So nimependa tuzungumzie mstari huu hasa ambacho anakifanya Esau miaka hii baada ya kufunguliwa kutoka kwenye kifungo kile cha miaka 1000, baada ya kuanza kwa kipindi cha Renaissance period, kipindi ambacho alirudi tena kwenye power katika ile miaka ya 1400, karne ya 15, karne ya 15 aliporudi kwenye power. Kwa kuanzia pale sasa ndipo aliporuhusiwa yeye kwenda kwenye pande kuu nne za dunia na kuwadanganya watu kwa mambo mbalimbali. Mambo mbalimbali, ikiwamo jambo ambalo leo ningependa kulizungumzia ambalo nililiona kwenye mitandao ya kijamii kuhusu swala la abortion. Niliona WHO wameposti, ambao WHO ni tunasema ni shirika la afya duniani, ni shirika ambalo lenyewe linahusishana na mambo ya afya. Kama umeshawahi kusikia WHO, inaitwa World Health Organization. Wenyewe walikuwa wameposti kitu ambacho ni kama kinaunga mkono utoaji mimba. Sema abortion is health care, ikimaanisha kwamba utoaji mimba ni kama ni jambo lenye faida kiafya. Kwa hiyo ni kama linahamasisha au tuseme ndilo ndo neno zuri, linahamasisha utoaji mimba kwamba WHO sasa wanahamasisha wanawake wote au watu wote duniani kwamba kama wewe uhitaji kuzaa basi unaweza ukapata mimba na ukaitoa. Sasa hiyo ni miongoni mwa tunasema uongo wa Esau ili tu apate kuwaangamiza watu, kwa sababu hiyo ni dhambi. Utoaji mimba ni dhambi. Dhambi kwa maana ipi? Tunasema dhambi ni kuasi sheria au kwenda kinyume na sheria. Na tunajua kabisa katika sheria ya Mungu tunasema kuua ni dhambi, tunaambiwa usiue. Kuua ni dhambi, hasa kuua kiumbe ambacho hakina hatia.
Sasa mwingine anakwambia hapa mtu haui kwa sababu ile tu ni mimba, bado hajawa kiumbe hai. Hapana. Sasa utaniambia mimba ni nini? Au lini mtu anaanza kuwa hai? Kuanzia lini mtu anaanza kuwa hai? Kwa sababu hata ukisoma kwenye science unaambiwa a cell is a basic of life. Esau mwenyewe anakwambia kwamba a cell is a basic of life, kwamba msingi wa uhai ni seli au chembechembe nyeupe za damu. Sasa mimba ni nini? Mimba pia ni muunganiko wa seli. Mimba ni muunganiko wa seli. Seli hai ndio unapata mimba. Kwa hiyo seli ndio tunasema seli ndio basic of life. Kwa hiyo wewe unapoziondoa zile seli au unaposema hizi seli sasa sio hai, huo unakuwa ni uongo, ni uongo mwingine wa Esau. Kwamba anakugeuka anakwambia cells are basic of life. Alafu tena anakwambia kwamba mimba sio kiumbe hai kwa sababu zile tu ni seli. Lakini wakati huo anakwambia seli ni basic of life. Kwa hiyo kwa maana nyingine unapotoa mimba ni kwamba unatoa uhai, na hayo ni mauaji. Lakini leo Esau anakwambia abortion is a health care. Nini maana ya abortion? Abortion is a termination of pregnancy. Unaweza kusema hivyo kwa definition au kwa tafsiri kwamba abortion ni kuifikisha mimba mwisho, termination. Unaiterminate mimba, ambapo mimba ni muunganiko wa seli au mgawanyiko wa seli. Seli mbili zinakutana, zinagawanyika, zinatengeneza seli 4, seli 8 mpaka anapatikana kiumbe. Na seli, ukirudi kwenye kitaalamu, seli ndiyo msingi wa maisha, basic of life, kwa ambao wamesoma science. Kwa hiyo unapo terminate pregnancy, it means you terminate a life. Na hayo ni mauaji, na mauaji ni dhambi. Lakini Esau yeye anakwambia kutoa mimba kuna faida kwa afya. Hiyo yote ndiyo hiyo sasa iliyotabiriwa au iliongelewa na Mtume Yohana kwenye Ufunuo huu hii wa Yohana 20:7 na 8, kwamba na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake na atatoka kuwadanganya mataifa kwamba utoaji wa mimba sio dhambi, utoaji mimba ni muhimu kwa afya, kwamba mwanamke ana uwezo wa kuamua kuchagua azae au asizae. Na hiyo inaenda mbali kwa sababu hiyo tena inaenda kuchochea uzinzi. Kwamba leo mtu anaweza kufanya mimba, kupata mimba mke wako akatoa. Serikali ikamsupport kutoa mimba. Tena wanakwambia a safe pregnant, a safe abortion service. Wanasema utoaji mimba ulio salama. Of which hiyo yote ni njama tu za Esau kutaka kuwadanganya mataifa kuelekea uangamivu. Na hapa hasa hasa amewalenga wana wa Israeli. Japokuwa humo humo ndani pia unakuta na maesau mengine au mataifa mengine yanaingia kwenye mtego, lakini haswa waliolengwa ni wana wa Israeli, kwa sababu lengo lake ni kupunguza namba ya wana wa Israeli. Kwa sababu kama mtakuwa mnatoa mimba na maana watu watakuwa wazaliani, kuelekea kwenye ile tunasema New World Order, kupunguza namba, kudepopulate a world, kupunguza namba ya watu wanaoishi duniani. Ndio maana analeta mambo ya utoaji wa mimba, kutumia contraceptives, hizi njia za uzazi wa mpango, mambo ya ushoga, mambo ya mapenzi ya jinsia moja, ili kupunguza idadi ya watu, ili aweze kutawala kiurahisi. Kwa sababu watu wanapokuwa wachache ndio rahisi zaidi kutawala, na ndio lengo la Esau. Lakini anaowalenga zaidi ni wana wa Israeli. Anawalenga zaidi ni wana wa Israeli. Na kwa nini nasema ni Esau? Esau, kwa wale ambao hawajui nani ni Esau, Esau ni mzungu. Wazungu ndio wanaoleta haya mambo ya utoaji mimba, ushoga, na huyo ndiyo ibilisi aliyezungumziwa kwenye Biblia. Hakuna ibilisi mwingine au shetani. Shetani atafunguliwa. Shetani ni mtu au taifa la watu fulani Ambao ni wazungu, au jina lingine ni Esau au Edom, Edomites, ndugu yake na Yakobo. Tasoma hichi ni kitabu cha nafikiri Yakobo wa kwanza, Yakobo wa kwanza sura ya 5, mstari wa 19, tuanzia mstari wa 19. Tutasema tunajua ya kuwa sisi tu wana wa Mungu, tu wana wa Yahawa, wana wa Israeli, na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu. Dunia yote ukaa katika yule mwovu, imekabidhiwa mikononi mwa mwovu. Nani anayetawala dunia? Ni Esau, ni wazungu, na hao ndio waovu, na hao ndio Ibilisi. So tamaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bashem Yawashai Bashem Lakakadash.